Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Bwana, tetesi klabu ya Yanga ipo mbioni kuwatoa nyota wake wawili kwa mkopo, Crispin Ngushi pamoja na Dennis Nkane, ambao timu nyingi zimeonyesha nia za kuhitaji katika dirisha dogo la usajili. Mpaka sasa inasemekana Wonder Kid Dennis Nkane ameshakubaliana na klabu ya Dodoma Jiji kujiunga nao kwa mkopo, lakini kwa upande wa Ngushi anatakiwa na timu tatu, lakini mpaka sasa hajafanya maamuzi atue wapi, sababu timu zinashindana dau. Timu hizo ambazo zinahitaji huduma ya ushambuliaji hiyo ni Mashujaa, Ihefu pamoja na JKT Tanzania, wote wakimuhitaji mshambuliaji huyo kujiunga nao. Naona baada ya taarifa hiyo kuzagaa, Yanga wakaja juu. Wonder Kid yupo sana Jangwani. Naona mkataba wa Dennis Nkane na Yanga ni hadi mwaka 2025. Hakuna taarifa yoyote rasmi kutoka kwenye vyanzo rasmi vya maana upande wa mchezaji wa klabu yake inayosema mchezaji huyo atajiunga na Dodoma Jiji kwa mkopo kwenye dirisha dogo la usajili. Taarifa hizo zinabaki kuwa tetesi tu. Dennis Nkane mwenyewe anaamini bado ana uwezo wa kupambania nafasi ndani ya Yanga na hana wazo la kuondoka Yanga kwa sasa. Nkane hapati sana namba dani. Dennis Nkane, Crispin Ngushi,
Of course kwa upande wa klabu ya Yanga watu ambao wapati namba sana sana ni Dennis Nkane, Crispin Ngushi, Jonas Gerard Mkude, Kibwana Shomari, Jifti.
Ngushi, Gift Fred. Wala hata Kibwana Shomari wana
Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa tofauti na jinsi ambavyo mara nyingi ushazoea wachezaji wengi. Unajua mchezaji anachoangalia haangalii ukubwa wa klabu wala haangalii wingi wa pesa, anachoangalia ni nini hatima yake. Kwa sababu sidhani kama kuna mchezaji ambaye anatamani kuendelea kubakia katika mbao ndefu licha ya kwamba upo kwenye timu ambayo ni kubwa, kwa sababu kuja ukiangalia moja kati ya vilabu ambavyo ni vikubwa kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Of course Yanga wapo, Simba wapo. Sasa Dennis Nkane amekuwa tofauti. Kuja ukiangalia ni kweli ni mchezaji ambaye kwa kipindi hichi hajaweza kupata nafasi kabisa Dennis Nkane. Mara yake ya mwisho kuweza kuonekana uwanjani. Hii ni kutokana na kwamba katika nafasi ambayo anaocheza kuna watu ambao wana ubora zaidi ya Dennis Nkane. Kuna watu ambao wana ubora zaidi ya Dennis Nkane, lakini sasa hivi kuja ukiangalia hata Yanga jinsi ambavyo anavyocheza mara nyingi hatumia asili ya winga asilia. Anatumia mabeki mara nyingi utamuona Yao sambamba na Joyce Lomalisa Mutambara ndiye ambaye anatumika kama vile winga, ama wakati mwingine anatumika nani huyu Nickson Kibabage. Kwa hiyo Dennis Nkane kilichomkataa kupata namba kwa upande wa klabu ya Yanga ni mfumo ambao anatumia Master Gamondi. Kwa sababu baada ya kuja anatumia sasa hivi mabeki watatu, halafu then anatumia mawingi ambao sio asilia ya wingi ambao anatumia Lomalisa sambamba na Yao Yao. Ndicho ambacho mimi navyoona kimeweza kumpelekea Dennis Nkane ashinde kuweza kupata nafasi mbele ya Master Gamondi. Lakini uwezo anao.